Baba mzazi wa marehemu Nisher ambaye ni Nabii Mkuu GeorDavie kutoka pale mkoani Arusha amemtamkia maneno ya baraka Chiddy Benz, na hii yote ni baada ya kumwona Chiddy Benz akiwa katika hali mbaya ya mguu wake, anachechemea mguu, na akamuuliza what's wrong, akamwambia ameungua na maji ya moto. Hii ni kesi ambayo tuliipata toka kwa director Black X, ambapo alisema wazi kwamba Chiddy Benz alishindwa kumalizia sini nyingine kwenye ngoma yake na Roma, ambayo kwenye ngoma ya Roma ambayo yeye ameshirikishwa, kwenye video alionekana baadhi ya sini tu, na kutokana na maumivu makali akashindwa kumalizia. Sasa Chiddy alitembelea kanisa la Nabii Mkuu GeorDavie pale mkoani Arusha, na Nabii akampa kiasi cha pesa kidogo tu, akasema uende uka have fun, ujue kabisa umetoka kwa baba wa rafiki yako Nisher, babake Nisher. Unaona eh? So Chiddy Benz alifika pale na actually Nabii Mkuu alimuuliza, mbona nyota yako inafifia fifia, ni nini ambacho kimetokea? Akamwambia kuna watu wanachezea nyota yangu, wanajidai wajanja. So Nabii akamwambia, bana, naomba nikutamkie wote ambao wanachezea nyota yako na wao waharibikiwe. So akamtamkia maneno ya baraka pale. By the way, it was perfect kwa sababu unajua ukifika sehemu ambazo ni za baraka na unabarikiwa. So Chiddy, he was there na alipewa baraka zake. Actually hii imepostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa GeorDavie. GeorDavie ibada zake huwa anaziweka kwenye media yake na nini. So nimeona hiki kipande kwenye ukurasa wa Instagram wa Nabii GeorDavie na hiyo media yake. So nikaona si mbaya sana nikija kushare na wewe, na imekuwa ni sehemu ambayo wasanii wanatembelea sana sana sana, na huwa anawazawadia wengine, anawapa magari, wengine anawapa pesa. Nyumba sijawahi kuona actually, huenda ipo lakini sijawahi kuona ile. Nimeona wakina Mkali Wenu, wakina Good Luck Gozbert, wote wamepewa magari hao. Lakini pia Chiddy Benz tulimuona anaitwa nani, Shabani Kaoneka, yeye pia aliwahi kwenda kwa Nabii Mkuu. Kumbuka Shabani alikuwa ni Muislam, Chiddy Benz pia ni Muislam, lakini ameenda kanisani na kaombewa, you understand? So kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kujua kwamba Mungu ni wetu sote, so you don't have to choose like mimi njia yangu ni I don't know, kwa wengine inakaje, lakini nafikiri kwa sababu wote tunamwabudu Mungu mmoja, labda iko sawa sana mtu hata akienda kanisani au mtu akienda msikitini. Sijui kama kuna ubaya, sijawahi kukutana na sehemu inasema ni vibaya, lakini baadhi ya watu nimesikia wakisema, ila sijui kama ni vibaya au ni vizuri. By the way, nataka umsikilize Chiddy Benz vizuri kwa uzuri kabisa akiwa anapiga story na Nabii, anamsimulia jinsi alivyoungua, lakini pia anamsimulia walipo mara ya kwanza wanakutana na Nisher wanafanya kazi. Msikilize Chiddy Benz Chuma, you understand? Huyu hapa, and then baada ya kumaliza hapo, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Yeah.
Umefanyaje mguu bwana? Mbona kaa unauburuza? Eh?
Mguu nimeungua, yeah.
Umeungua na nini?
Maji ya moto.
Maji ya moto.
Ndio.
Ah, bwana mimi nimefurahi kukuona, nimekusikiaga zamani Chiddy Benz, Chiddy Benz.
Na miaka 22 kweli nafanya kazi hii.
Hata kijana wangu aliofariki aliwahi kukuzungumzia.
Naomba nikupe mkono.
Eh?
Naomba tafadhali, naomba kwa ajili ya kijana.
Haya bwana, haya. Tupige tu mkono. Pa.
Yes. Ni mdogo wangu, nimefanya naye kazi, nimefanya naye video, alitaka tuimbe mziki, tutaka tuimbe mziki.
Ehe. Eh. Eh. Ah. Okay.
Nimesikia wakati
Ulimfahamu mwaka gani?
nilimfahamu ilikuwa 2000 kama na 11. Sio, hayuko kwenye game sana, kaja mgeni.
Ndio. Eh.
Mimi mdogo wangu sana. Ni mtu mmoja ana attitude.
Eh.
Wallahi nishawahi kusema ana attitude. Yeah, ana attitude. Yeah, Nisher ana attitude sana. Na nilikuwa nawaza huyu attitude katoa wapi?
Eh, ah.
Nafikiri katoa kweli nilikuwa nawaza katoa wapi attitude? Lakini nimejua why ana attitude.
Kwa hiyo wewe ulijulikana kwa nyimbo nyingi sana zamani eh?
Yes.
Mimi nilikusikia mwaka 2008 nadhani au na 9.
Sana sana. Yes. Nimepata tuzo ya kwanza mwaka 2007.
Ehe.
Nimetunukiwa tuzo ya kwanza 2007. Kwa hiyo ina maana kila mtu hapa akirudisha 2007 akumbuke alikuwa vipi.
Eh.
Mimi ndo natunukiwa tuzo, lazima ujue huyu jamaa Ni mtu.
Wacha.
2007
2007, kwa hiyo mimi nikusikia na okay.
ndio tuzo yangu ya kwanza 2007, msanii bora wa hip hop 2007.
Sawa. Alafu baadaye ukaenda na 8.
2008 nikashinda tena, 2009 nikashinda tena, 2010 nikashinda tena, 2011 nikashinda tena.
Tuzo 5.
Tano.
Sasa
Baada ya hapo matatizo yakaanza.
ndio maana nataka kukwambia, mbona sasa kaa nyota yako imezimazima, nini shida? Yale ya
Wapo watu wajanja wajanja wanaichezea tu, wanaichezea.
wanachezea. Unaonaje na mimi nikutamkie tu wachezee na wao? Unaonaje nikutamkie? Umekuja kwa nabii mkuu, mamlaka yangu ni tofauti.
Okay, ndio maana
Mimi bwana, kwanza nafurahi bwana.
sawa.
Nafurahi kwanza umekuja hapa mjini, ngoja nikupe ukale chakula leo. Ujue umetoka kwa babake Nisha. Sawa eh? Rafiki yako yule marehemu. Na mimi nataka kuwachezea watu wanaokuchezea bwana. Njoo. Sogea kidogo. Sogea. Sogea nikutamkie bwana. Nikutamkie bwana, mambo yako yanyoke bwana. Sawa? Natamka kuanzia sasa kila aliyechezea nyota ya Chiddy Benz avurugikiwe na yeye kuanzia leo. Kuanzia sasa aweze kuendelea na kazi zake na nyota yake izidi kung'ara. Imekuwa kwako Chiddy Benz. Mungu akubariki sana. Siku njema, kazi njema. Karibu Arusha. Jamani, unaenda kugawa soda, si ndio? Bwana, wape watu soda bwana. Wape watu soda bwana.
Asante sana.
Umefanyaje mguu bwana? Mbona kaa unauburuza?
Mguu nimeungua.
Umeungua na nini?
Yeah. Maji ya moto.
Maji ya moto.
Ndio.
Bwana, mimi nimefurahi kukuona, nimekusikiaga zamani Chiddy Benz, Chiddy Benz.
Na miaka 22 kweli nafanya kazi hiyo.
Hata kijana wangu aliofariki aliwahi kukuzungumzia.
Naomba nikupe mkono. Naomba tafadhali, naomba kwa ajili ya kijana.
Haya bwana, haya. Tupige tu mkono. Pa.
Yes. Ni mdogo wangu, nimefanya naye kazi, nimefanya naye video, alitaka tuimbe mziki, alitaka tuimbe mziki.
Okay.
Nimesikia wakati
Ulimfahamu mwaka gani?
nilimfahamu ilikuwa 2000 kama na 11. Sio, hayuko kwenye game sana.
Ndio.
Kaja mgeni. Mimi mdogo wangu sana. Ni mtu mmoja ana attitude. Wallahi nishawahi kusema ana attitude. Yeah, ana attitude. Yeah, Nisha ana attitude sana. Na nilikuwa nawaza huyu attitude katoa wapi? Nafikiri katoa kweli nilikuwa nawaza katoa wapi attitude? Lakini nimejua why ana attitude.
Kwa hiyo wewe ulijulikana kwa nyimbo nyingi sana zamani, eh?
Yes.
Mimi nilikusikia mwaka
Sana sana.